Gilly Bonny Online TV.
Mwanga Felisi Mnyanyindi mwa mjenzi mwene Muhehe.
Ehe, nini sasa kipo hapo kwenye shamba lako?
Eneo lyangu chikisoka na kijana yu nyakuchemwa Lemabi akusaka dindimile lyeneo ali chiketola na kukuye wape kanyagala ni eneo lyangu nina nalyo.
Huyu bibi anasema hivi, huyu nani Lemabi ameanza naye kwa muda mrefu na anang'ang'ania shamba la huyu yeye bibi, na hatua ya mwisho amepita kwenye vyombo vya dola na baadaye akapewa haki yake. Lakini sasa imefika kiasi kwamba yeye mjukuu anahitaji hili shamba nayo pia ambalo babu yake alimkuta analilima, na hiyo waligawe kisheria. Sasa bibi anasema kwamba mimi sitaki, naomba mnisaidie vyombo vya dola. Mwenzangu anahonga, mimi sina hela za kuhonga, nauli yenyewe ya shida.
Akung'ang'anila zona soleli kwa nguvu na haki siyo yakwe kweli. Pyangu nahonga honga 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 alune sina.
Mimi naitwa Alexander Masinga, ni mkazi wa kijiji cha Nagulo, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma mjini. Najua huyu dada Pelisi ni dada yangu. Dada yangu huyu Pelisi ana mgogoro wa shamba ambalo lilianza kuanzia mwezi wa 12 kuhusu Lemabi na iye dada Pelisi. Baada ya kwenda kwenye vyombo vya sheria, imefika kiasi kwamba huyu dada Pelisi inaonekana kwamba anakosa haki kwa sababu ya ujanja sijui unaotumika kwenye vyombo vya sheria. Na hatua ya mwisho tumekwenda hata katika mahakama ya ardhi ya makazi ya wilaya, bado amepewa haki huyu mama. Baada ya kupewa haki, hasa ujanja uliotumika yule mjibu rufaa imebidi aanze kufyeka lile eneo ambalo gombaniwa. Na baada ya kufyeka nani, baada ya kuona kwamba wanafyeka, huyu mama imebidi achukue barua kutoka mwenyekiti wa kijiji mpaka polisi, ina maana Central. Na hatua ya mwisho leo tumeenda polisi, wametuambia tena turudi kijijini kwenye polisi kata. Kwa hiyo tunaomba vyombo vya dola vitusaidie, vimsaidie huyu mama.
Na wewe unafahamuje juu ya eneo hili sasa?
Hili eneo ni la bibi dada yangu Pelisi. Kabla hajaolewa na mzee Monga, hili eneo lilikuwa mikononi mwake. Na hili eneo alilipata na mume wake ambaye amekufa kwa miaka iliyopita. Kwa hiyo yeye huyo Lemabi anang'ang'ania achukue eneo la huyu dada yangu. Vyombo vya dola katika mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, tunaomba wamsaidie huyu mama. Maana atakosa haki ni yake. Sasa hivi nataka kumtoka mikononi tu. Na sisi tukishuhudia kwa jinsi hiyo, tunaomba kwa hiyo wamsaidie huyu bibi.
Mimi kwa jina naitwa Elisha Yohana, ni mkazi wa Dodoma mjini. Wito wangu naotaka kutoa, serikali imsaidie bibi, maana bibi hana uwezo, hajiwezi. Huyu anayetumia sheria mkononi, inabidi serikali muangalie mara mbili mara tatu.
Mimi kwa majina naitwa Meshak Yosia Matonya, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Nagulo Mwitikira, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma, ambao kwa ufahamu wangu mimi eneo hili ni la mama huyu Pelisi, kwa sababu nilishawahi hata kununua majani hapa kwake kwa ajili ya kulisha mifugo, na aliyeniuzia hayo majani ni huyu mama. Kwa hiyo ndicho nachofahamu, eneo ni lake. Tatizo hili mimi ninapoona ambapo limekujia baada ya kuwa limeanza tatizo ni uamuzi wa baraza la kata la migogoro, ambalo swala hili lilisikilizwa siku moja tu. Kwa maana yani mashtaka yalipokelewa siku hiyo na ushahidi ukawepo, siku hiyo na hukumu ikatoka. Hapo mimi ndipo napoona ndipo chanzo cha tatizo. Haiwezi kesi kaenda haraka kiasi hicho. Kunaonekana kuna walakini hapo kwenye maamuzi haya. Na ndiyo mimi nahisi ndicho chanzo cha tatizo. Hapo ndipo linapokuja wasiwasi, kama ile niliyowaambia ya kuwa kesi kwenye baraza la migogoro la kata limepokea siku moja, ushahidi limesikiliza siku hiyo hiyo na maamuzi limetoa siku hiyo hiyo. Ninavyohisi linavyorudi huku, yawezekana mama huyu haki isipatikane, kwa sababu yule sijui anatumia uchumi alionao, kwa kuwa ni watu ambao wanafahamiana naye, ataanza kumviringisha huyu. Ukichukulia huyu mama Kiswahili chenye kuzungumza nashindwa, Nimuone nani kwenye tatizo langu, hajui amuone nani. Sasa mwenzie udhaifu wa huyu atauchukulia ndio ushindi wake, kwa sababu yeye watu wa kuwaona anakuwa na wafahamu. Mimi ambacho ningemlinda ndicho nilichokuwa nimeomba mara ya kwanza, kuwa hukumu zile wanapozipata huko kwenye vyombo vya kisheria na sisi tuwe tunanakilisha, ili mtu atakapoanza kuonelewa, kwa kuwa una hukumu yake, unakuwa unajua jinsi ya kumsaidia. Haya, kilicho kizuri zaidi, hukumu tunaomba zitolewe Kiswahili. Wanapotuletea hukumu za Kiingereza, yawezekana ukawa unasema huyu ndo mshindi kwa maneno naye anayekwambia, kumbe unamsaidia aliyeshindwa, kwa kuwa wewe huelewi kilichoandikwa mle nini.
Lakini baada ya kuiona umejiridhisha kwamba mama ameshinda
Niseme sijajiridhisha kwa sababu sijaipeleka kwa mtu anitafsirie mshindi ni nani, ila nakala nimeshapewa, lakini kwa kuwa sijaipeleka kwa mtu ambaye anaweza akanitafsiria, sijaelewa kati ya hapo mshindi ni nani.
kwa kupata usaidizi?
Mimi ningeomba vyombo vya juu, yani juu ya kata, kwa maana labda wilaya au mkoa, viingilie, na kama vitatuhitaji sisi tukatoe ushahidi, tukatoe ushahidi. Lakini wanapolirudisha huku, mimi nahisi haki ya huyu mama inaweza ikapotea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.